Haya bwana, kwa washikaji zetu wote na familia yetu ambayo mmechagua kuitazama Dar Town TV, sisi tunasema asante sana kwa sababu umechagua kilicho bora sana kwa sehemu pekee ya kuweza kuhabarika kwa habari za kimichezo na burudani ni Dar Town TV. Na ili kuendelea kukaa karibu na familia hii, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV. Sasa hivi uendo kwa una smartphone, una iPod, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so hakikisha unaligusa ili kuendelea kuhabarika kwa habari moto moto za kimichezo kutoka hapa jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na kutoonekana kwa mchezaji Clatous Chota Chama, Sadio Kanouté na Saidi Ntibanzokiza jana kwenye mechi ya Simba dhidi ya Ihefu. Unajua kwa nini hawakusafiri na timu? Taarifa za ndani ambazo Dar Town TV zilibaini ama zilipokea kutoka chanzo kimoja cha kuaminika, wanadai Chama, Clatous, Sadio Kanouté na Saido Ntibanzokiza waliachwa jijini Dar es Salaam katika hoteli moja, tena wakilindwa sana. Hii yote inakuja na presha ya kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Jana Simba waliamua litokee lolote kwa Ihefu, walienda na kina Nasoro Kapama, hata kama wangepoteza, lakini klabu ya Simba wamedhamiria kuonyesha burudani ya kutosha siku ya tarehe 16, yani siku ya Jumapili watakapovaana na wapinzani wao wa jadi Yanga. Mchezo wa Simba na Yanga ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumapili unatarajiwa kuwa ni mchezo wenye mvuto mkubwa, hasa ukiangalia mazingira yaliyopo katika mbio za ligi kuu, huku Simba wakiamini kwamba iwapo watapoteza mchezo huo, matumaini na ubingwa wa msimu huu wa 2022 2023 yatakatika rasmi, kwani sasa hivi kuna gap la takribani pointi 5 huku Yanga wakiwa wana mchezo mmoja. Hivyo Simba wanapiga hesabu za kuchukua pointi 3 muhimu ili kuleta hamasa na ligi kuendelea kuwepo kwenye ushindani wake. Huku za ndani wanadai mabosi wa Simba wamemweka kitimoto Clatous Chota Chama the Brainer, kisa tu wanadai Chama hajawahi kuperform kwenye mechi za Yanga hasa za ligi kuu ya NBC Premier League, huku Chama akiwaahidi makubwa mabosi yao kwamba wataenda kuipa heshima klabu ya Simba yenye maskani yake maeneo ya Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa Sadio Kanouté Putin, namba 6 wa kutegemewa sana na inadaiwa ndo namba 6 pekee wa Simba ambaye amepata kadi za njano nyingi kuliko midfielders wa Simba wote waliowahi kupita. Iko wazi midfielder ya Simba wameshapita wageni wengi wakiwepo kina James Kotei, wakina Shiboub, lakini hawakuwa wakatili kama Kanouté, wenyewe wanamwita Putin. Kwa upande wa Saido Ntibanzokiza, naye ameahidi mazito sana kuelekea mchezo dhidi ya Yanga. Anadai anataka kurejesha heshima ya kile walichomfukuzia Dar es Salaam Young Africans. Ebane, hili ni suala la kusubiri, kwani takribani siku 5 pekee zimebaki kuelekea kuigawa mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Unaona nani kuibuka na ushindi? Unaweza kwa comment hapo chini nasi tutakuja kukutaja kupitia posti zetu zinazofuata. Mimi naitwa Big Boy Joe ama Kibaba cha Kipogolo. Unaweza kunifollow kwa fasi ya Facebook, Instagram, Twitter, TikTok ati kama Big Boy Joe underscore TZ. Kwa niaba ya washikaji zangu wote nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu vya Dar Town TV.